Mengi sana, kwa sababu tuna watu, unaelewa, yale magoli yatakuwa mengi sana kwa sababu tuna watu pale, tuna watu kweli kweli, na tegemea kuna baadhi ya timu pale watakula goli 7, 8 na wengine watakula faini, watakuwa waingize timu uwanjani. Gari ndio limewaka lile, gari limewaka ile ufunguzi wa ligi.
Sio mapema sana.
Si, Yanga sisi hatukusajili kwa ajili ya hii, tumesajili kwa ajili ya mechi za kimataifa. Hapa tunapiga piga plush tu kama mazoezi ligi, blashi tunapiga piga blashi.
Wananchi mnajiamulia mambo.
Nakwambia, si umeona kikosi chenyewe, kikosi chenyewe kinasoma, kikosi chenyewe kinasoma cha mabilioni ya hela.
Kumbe jana kulikuwa kuna wengine bado hawajaingia.
Unanielewa? Bado sana kuna watu pale wamekaa juu ya jukwaa wala hawajavaa jezi jana. Subiri ligi si ndio imeanza hii, inaanza Ijumaa. Subiri utaona mambo, utaona makubwa kwelikweli pale kwa Yanga Afrika.
Kwa hiyo ile kauli ya GSM Yanga bingwa itaendelea kuishi.
Itaendelea, ile itaendelea back to back mpaka mara 10. Kwa hivi matatizo ya Simba, vile matatizo ya Simba vile wanaweza wakaja hata kuomba ushauri kwa injinia, waombe ushauri namna ya kuongoza vilabu hivi.
Wewe nadhani hiki kinachowakumba Simba shida ni nini?
Shida naiona mimi kubwa, kwanza kutokumheshimu mwenyekiti wao Mangungu, wanamwonyeshea sana vidole yule mzee, kila akiwaelekeza wao wanamnyoshea vidole. Tatizo nalo hilo, tatizo kubwa sana hilo, wasimnyoshee vidole yule mzee. Mzee wamsikilize, wamsikilize, mambo yote yatakuwa sawa, wamsikilize.
Kwa hiyo nyie mechi mlimaliza mapema.
Si mechi tulimaliza mapema, tunajua hii kama mazoezi tu. Sisi tumesajili kwa ajili ya mechi za kimataifa.
Mechi mlimaliza vipi?
Kwanza sisi kama wazee, nafikiri uliona tulishafanya dua. Kwa hiyo hamna kilichopita pita. Wamejitahidi kupunguza magoli. Sababu goli zile zilikuwa 5 jana.
Kumbe mechi
Wamepunguza ndio ikawa ni goli moja.
Kumbe mechi mlimaliza nje.
Ah, tulikuwa tushamaliza nje mechi. Mechi tushamaliza nje. Tushamaliza nje mechi siku nyingi.
Yani.
Eh, sisi tunajiamulia mambo. Na mwaka huu naamini kama sio mechi 5 au 7 Yanga bingwa.
Unasema
Kama sio mechi 5 ama 7 Yanga bingwa tena.
Au ujio wa mnyama pale Jangwani ndio unaendelea kuwasumbua kile ambacho nyinyi mlikifanya.
Lile nalo tatizo. Na nakupa salamu ukawaambie wasije wakarudia tena ule uchafu wao waliofanya pale. Unanielewa? Wasije wakarudia tena ule uchafu waliofanya pale. Ndio naona mambo mengi yanatrend yanakwenda tofauti tofauti.
Kwa hiyo ni kama laana mno.
Kama laana hii waliopata na waliohusika wote wauige yule aliyokwenda kutoa pale.
Kwa hiyo suluhisho la haya
Ni kwenda kutoa, watafute mtu fungu lake, hata kama mbaki mchanga atoe. Unaelewa? Atoe na aombe radhi kama yule aliyokwenda. Na asivyo hali itaendelea. Hii hali itaendelea, itawakuta mambo mengi itawakuta. Na ukisema hata uchaguzi utakuwa hakuna. Nakwambia. Na tulisema mwanzo kabisa, waende watu pale, yule bwana jiona alikwenda pale kuchafua. Hata kama mbaki mchanga, achukue mchanga wake atie kwenye mfuko, aombe radhi aondoke nao.
Jana mnyama alikuwa kiganjani
Kabisa. Jana kaingia kwenye mfumo. Alikuwa kaingia kwenye mfumo. Umeelewa? Jana kaingia kwenye mfumo na bado yule mechi zote hizi. Zote mechi zetu ile tutakuwa tunamfunga. Tunakwenda kabisa. Unanielewa? Pale
Mnamsoma mpinzani.
Pale kwanza tulikuwa tunamsoma mpinzani, pili tunaangalia hao watu wanakujaje. Zile dakika 20 zao za mwanzo.
Kwa mliingia kwa heshima.
Tuliingia kwanza kwa heshima kuwaangalia hao watoto kwa sababu ujue yule mtu tushamfunga zile mara 6. Lazima na yeye ataingia katika kujihami kutoka angalau apate goli. Kwa hiyo tulimwangalia tukaona hana jambo. Angalia baada ya dakika 20.
Kwa aliingia bila adabu.
Hakuheshimu. Hakutuheshimu jana. Dakika 20 zilimwachia akawa anaishia katikati pa. Baada ya hapo jambo likawa limekwisha. Tunakubulia.
Katikati kwa hiyo umepotea kabisa.
Ni kweli, lakini dakika zao tuliwahesabia ni zile zile 20 tu. Baada ya hapo simuona tena, wakawa wanatafutana. Majukwaa yote ya Simba ilikuwa kimya. Muda wote walikuwa wanajua kwamba hii chuma inaingia.
Lakini tumesikia baadhi ya mashabiki
Wewe unaona yule striker akishika mpira akiwa golini ni mtu mmoja hatari. Pale ile goli aliyokosa jana ni kama nguvu za giza. Kama vile goli wamelihamisha. Sababu mwenyewe umeona alikuwa anashangilia. Nakwambia alikuwa anaona goli mwenyewe alikuwa anashangilia.
Kumbe lile goli wamelihamisha.
Wamelihamisha goli lile. Umeelewa? Na sisi tulifanyia kazi haya majambo na wenzao tuwafanyia kazi. Ile kwa kamba.
Kumbe jana vita ilikuwa ni kubwa.
Vita ilikuwa kubwa mno. Wewe unaona yule mzee anataka kuhojiwa, anatafuna vijiti muda wote, mzee Dalali muda wote anatafuna vijiti. Mzee basi zungumza chochote aseme, atafuna vijiti. Ule utamaduni.
Mambo yalikuwa ni
Ule utamaduni wamepunguza sana magoli jana.
Jana wazee mmepambana kweli kweli.
Tumejitahidi kwa kweli, maana ile goli moja. Ile mechi ilikuwa ngumu kweli kweli kwa sababu walishachoka kufungwa, lakini wataendelea kufungwa, wataendelea kufungwa na sisi tutaendelea kujiimarisha timu yetu.
Mnajiamulia tu.
Sasa hivi tunajiamulia majambo yetu.
Wewe unawaambia nini sasa wana Simba mpaka hivi sasa?
Mimi niwaambie salamu zangu za kwanza, wale wote waliohusika Kwenda kuchafua pale, wakatoe mafungu yao na waombe radhi.
Ikawa salama.
Hilo salamu la kwanza inaweza ikawa salama. La pili, wamheshimu mzee Mangungu, mwenyekiti wao, wamheshimu na wamuombe radhi ili kadi wapate na uchaguzi ufanyike. La sivyo ukiendelea kumzodoa zodoa hakuna kinachofanyika, kwa sababu yeye ndio final say pale.
Kwa hiyo nyinyi kama wazee wa Yanga mnasimama
na Mangungu kwa sababu amesimama kwenye katiba ya Simba.
Hebu iliweke sawa.
Sisi kama wazee wa Yanga tunasimama na Mangungu kwa sababu amesimama kwenye katiba na sheria za mpira wa miguu.
Kwa nini Ndio mumpende Mangungu?
Unaelewa? Tunampenda kwa sababu anafuata katiba ya Simba kama unavyoona huku Yanga anavyofuata katiba, na yeye amenyooka.
Kwa nini
Amenyooka. Hawalioni na wamheshimu yule mzee, wakati mwenyekiti wao amechaguliwa kwa kura. Unaelewa? Yule amechaguliwa kwa kura. Kwa hiyo itaendelea sana. Unanielewa? Hakutakuwa hakuna kadi, hakuna uchaguzi. Unanielewa? Wamheshimu sana yule mzee. Hizi salamu kawape.
Ibrahim Doumbia teka la mabao. Jana tumeliona mbele pale linawinda, sio kwenye mawindo.
Yule Mwaikimba mpya, hamna mtu mle. Yule Mwaikimba mpya, yule Dumbia, Mwaikimba mpya, hamna mtu mle. Yaani Simba sasa hivi mradi tumechukua na ile roho yao Selemani Mwalimu, hawana striker tena wa kutufunga.
Simba.
Hawana. Kwa mtu akumtegemea Selemani Mwalimu ana jambo, ana jambo.
Lakini kuna Mwangosi.
Yule Mwangosi ana jambo. Mtu ambaye alikuwa anasumbua pale Simba ndio Selemani Mwalimu, na sisi tumemchukua. Na tumemchukua sasa kuna kwa kuwakomoa Soma tunahitaji sana.
Kwa
Tumewakomoa tu.
Kwa mmemchukua mwalimu, hebu niweke sawa hiyo.
Sisi tumemchukua Selemani Mwalimu kwa kuwakomoa tu, sio kama labda tunamhitaji sana naye. Tumeonyesha uwezo wetu wa hela, umeelewa? Tumeonyesha uwezo wetu wa hela, umeelewa? Na kuwaonyesha kama sisi kujisajili tumesimama vizuri.
Chukuaje? Unajua inaelezwa ni kambini.
Sasa wewe hivi, mimi nikuulize, wewe ukiwa na mgeni wako anatoka nje, unakwenda kumsubiria nyumbani au airport? Una mgeni anatoka nje, unakwenda kumsubiria nyumbani aje nyumbani au unamsubiria unaenda kumfuata airport?
Stendi.
Ndio sisi tukifanya. Wao wanamsubiria nyumbani, sisi tumekwenda kumchukua airport. Twende huku, hao watu wajaja, twende kupeleke kwako. Tukampeleka Jangwani, katulia hapa. Yupo Jangwani.
Na zote nyinyi
Na mimi nikwambie, huko karibu mwaka wa 5 au wa 6. Simba ndio dalali wetu wa kututafutia wachezaji. Simba huu karibu mwaka wa 5 au wa 6 kwenda, ndio dalali wetu wa kututafutia wachezaji. Wachezaji wote unaona, kuanzia unamuona wewe Aziz Ki katutafutia Simba. Unaelewa? Unaelewa vizuri? Bwana kina Dube wote katutafutia Simba. Unaelewa? Huyu Okelo katutafutia Simba. Wachezaji wote unaona wale, dalali wetu sisi ni Simba.
Anakuwaje dalali hapa ndio tuambie.
Simba yeye kazi yake anaonyesha kidole tu, jamani, mimi msajili huyu. Unaelewa? Akienda kwenye ile timu husika anakwenda na mazungumzo, sio tukaenda tunatoa hela tunachukua mchezaji. Ndio Simba alivyokuwa dalali wetu, dalali wetu. Huu mwaka milioni 5. Simba ndio dalali wetu. Si hatuhangaiki.
Kama anafanyia scout.
Anafanya scout. Yaani Simba ndio dalali wetu. Si hatuhangaiki kutafuta wachezaji. Yeye anatuonyesha.
Yeye anakwenda
Anapiga piga maneno. Sema kwenda na hela.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, ligi imeanza hii. Niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika, tusikae nyuma, tusikae nyuma, tuwe bega kwa bega na timu yetu, tuhakikishe kwamba kila mechi tupo na kila mechi tunapambania kupata pointi 3. Hii ligi ya sasa hivi sio lele mama lele mama kuachia wachezaji, tupambane, tupambane na tujae sana uwanjani.
Mimi nikushukuru sana.
Kila la heri, nashukuru sana wewe.